Ukiona labda klabu imesajili, ujue nyakati za sajili, hasa dirisha kubwa, si ndio Fadhili?
Mm.
Hasa dirisha kubwa la usajili, mi nafikiri kila kitu kinakuaga bayana pasina kificho, sio?
Ndio, ndio.
Vilabu vinasajili na tena kuna wakati wanaona kabisa kuna wale wa saa 7 mchana, kuna wale wa usiku mkubwa, kuna wale tukutane saa 12 jioni, kuna wale kunyweni maji mengi saa 4 asubuhi. Yaani kabisa hata Dodoma Jiji wanajua sasa hivi huu muda mara nyingi wanapenda kuutumia Kagera. Na saa 7 tukisema tutambulishe tutazimwa, ni muda wa Simba ule mchana. Kwenye muda wa Simba pale mtu aingie pale tukutane saa 10 jioni. Kuna muda mtu wa saa 11 jioni. Yaani ni kwamba wanafahamiana zile nyakati zao za kutangaza usajili wao.
Yeah.
Na utaona vitisho, maneno mengi, anashusha mchezaji, lakini position unakuta beki, position kiungo, winga, striker. Sisi tunajua bana, sisi hamna kificho.
Yeah.
Sasa ukiona watu wameshusha beki la maana, wewe unasajili striker la maana.
Ndio.
Yeah.
Wasikilizaji tumewasikia na maoni yao ndio hayo, wakisema kwamba kubwa zaidi wanaamini vilabu safari hii wamesajili vizuri, kwa maana kwamba wanawafahamu. Kuna mwingine kutoka Kirumba Mwanza hapa amekwenda mbali zaidi akitolea mfano wachezaji, Dube sio mbaya, Ateba sio mbaya, lakini watu wameisha wa mark, wamewajua vizuri aina yao ya uchezaji, ndio maana wanadhibitiwa. Hata Aziz Ki sasa hivi kaishajulikana anadhibitiwa, na ndio maana afurukuti kuna wakati anaonekana kama pengine uwezo wake labda umedrop, umeshuka. Sasa hebu tukae hapo kwako. Ukame wa mabao katika ligi kuu soka Tanzania bara ni ligi kweli kuimarika, kwa maana kwamba timu zimesajili vizuri, ama labda pengine mastrika wetu kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ni butu?
Ndio. Mimi binafsi nitaangalia katika eneo muhimu ambalo linachangia hayo magoli kupatikana.
Ndio.
Na ukienda kwenye eneo ambalo linachangia zaidi magoli kupatikana ama magoli ambapo yanatengenezwa ni katika eneo la kiungo, kwa maana kuanzia kiungo namba 8, namba 11, namba 10 na namba 7. Hawa ni viungo ambao wanasababisha namba 9 aweze kufunga. Sasa kama kunakuwa hakuna ubora wa hawa viungo, ubutu wa magoli lazima utokee.
Ndio.
Ukitazama kwenye ligi yetu msimu huu, kwenye timu nyingi, sio kwamba tatizo ni washambuliaji.
Ndio.
Tatizo kubwa ni wale viungo ambao wanatakiwa kutengeneza nafasi.
Yaani wawachezeshe wale mabwana.
Yes, wachezeshaji, yes, inakuwa ni butu. Sasa uwanjani huwezi kucheza mtu mmoja, lazima uwe na combination ya watu ambao wanakuzunguka.
Mwe kama teamwork.
Na sifa ya namba 9 ni kufunga. Sasa huwezi kufunga kama upati mipira. Kama umetazama sana kwenye mechi zetu hizi za ligi kuu, timu nyingi sana unakuta mshambuliaji anatoka katika eneo ambalo anacheza, analazimika kurudi nyuma kuchukua mpira kwenda mbele ili ndo aweze kufunga.
Ndio.
Sasa unakuta lango analiacha mbali, yaani kutoka kuwa clinical finishing unageuka kuwa kama kiungo mshambuliaji. Wewe huyo huyo usafe kutafuta mpira, wewe huyo huyo usafe kuitengenezea njia ya wewe kuweza kufunga. Kwa hiyo kwa namna yoyote inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa mfano ukienda pale Simba Sport unakutana na mshambuliaji ambaye ni Ateba.
Ndio.
Katika mchezo ambao unaweza ukasema hii ni nafasi ya wazi ambayo aliweza kuikosa ni mchezo dhidi ya Yanga, ile 1v1 na Diarra akaondoa. Lakini baada ya hapo nikikwambia utafute klipu gani ama sehemu gani ya mchezo ambao Ateba ametengenezewa nafasi ya wazi na akakosa, itakuwa ni ngumu. Kwa maana hiyo viungo wetu washambuliaji ambao wanahusika na kwenye kutengeneza hizi nafasi ili washambuliaji wafunge ndo imekuwa ni butu zaidi. Kwa hiyo katika eneo la kiungo unaweza kusema bado hawajaifanya kazi yao kwa 100% kuichezesha timu ama kuitengeneza timu katika eneo la kutengeneza nafasi nyingi ili timu ziweze kufunga. Kwa mfano ukienda Young Africans pia ukaanza kuzungumzia wale viungo washambuliaji ambao walikuwa na ubora katika msimu uliopita, ambao walikuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi kwa asilimia kubwa, msimu bado hawana kiwango kizuri. Mtazame Stephane Aziz Ki, msimu uliopita alimaliza na assist 8.
Lakini ukija mpaka msimu huu unaona bado ana assist 2 kwenye ligi kuu katika michezo 9 ambayo ameicheza. Kwa hiyo bado kuna ubutu kwenye eneo la kutengeneza nafasi. The same nenda kwenye klabu ya Pamba Jiji, unaona ukitazama kwenye eneo la ushambuliaji wana washambuliaji wazuri ambao kihistoriko wapo vizuri, lakini hata kwenye mechi ni washambuliaji ambao ukiingia nao unasema yes, hao ni washambuliaji ambao wanaweza kukupatia mabao, lakini katika nyuma yao watu ambao wanawazunguka hamna watu wazuri ambao wana uwezo wa kuwatengenezea nafasi ama kuwalisha hawa waweze kufunga. Kwa hiyo timu nyingi sana zimekuwa na changamoto. Ukienda Dodoma Jiji, ukiachana na Azam, Simba, Yanga, Singida, Fountain Gate, moja kati ya timu nyingine ambayo ina washambuliaji wengi na washambuliaji wazuri ni Dodoma Jiji. Wanapopita yuko pale, wana Hassan Mwaterema yuko pale, Yes, wana Reliant Lusajo yuko pale,
Yuko Lusajo pale.
Waziri Junior.
wana Waziri Junior yuko pale.
Wana Waziri Junior pale.
Yes, lakini ukienda kuwachukua hawa waangalie wana magoli mangapi, nyuma yao wamezungukwa na kina nani, bila shaka utagundua yes, wana uwezo wa kufunga.
Ndio.
Lakini timu kama timu yenye majukumu hasa kwenye viungo hao ambao wanatakiwa kutengeneza nafasi bado hawafanyi kazi yao ipasavyo ili hao waweze kufunga. Kwa hiyo timu nyingi sana zina changamoto. The same pia kwenye mchezo wa jana, kama umetazama mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Dodoma Jiji, ukiutazama ule mchezo unagundua kabisa yes, hapa kuna tatizo la viungo washambuliaji especially kwenye kutengeneza nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo timu nyingi sana kwenye ligi kuu ubutu wetu wa kufunga magoli sio unatokana kwa washambuliaji tu ambao wanatakiwa kufunga, bali tatizo kubwa linatokea kwenye hawa viungo washambuliaji wenye jukumu la kutengeneza nafasi, la kuwatengenezea hawa njia nzuri ya washambuliaji wetu ambao ni clinical finishing waweze kufunga. Kwa hiyo mimi katika maeneo yote ambayo yametajwa ukiachana na ugumu wa ligi, mimi naliona tatizo kubwa lipo kwenye viungo ambao wanatakiwa kutengeneza nafasi ili hawa washambuliaji waweze kufunga.
Yes. Okay, sawa. Umezungumza Yasiri na kuleta kuwa na subra. Bana, tumesikia hapa Fadhili ukipita umekwenda paka pale Pamba pale, tukianzia Dodoma pale wana mtu ambaye alikuwa hatari huyo huyo Lusajo, si ndio? Brilliant Lusajo.
Yes.
Wana Waziri Junior Shantembo ambaye naye alikuwa hatari msimu uliopita. Kwa sasa makali yake hatuyaoni, Lusajo hatuyaoni.
Yes.
Pale Pamba Jiji umepagusa pale kuna George Mpole ambaye kuna wakati alikuwa hatari, sasa hivi hamna kitu.
George Mpole, yes.
Lakini wana mtu kama Ukutu yuko pale, lakini sasa hivi hamna kitu.
Ukutu, yeah. Yeah.
Wakati yuko Tabora walau tulikuwa tunaona kuna misuli anaitunisha pale.
Anaionyesha. Yeah.
Leo ni tarehe 5, leo tarehe 5 Novemba 2024. Ni kumbukumbu mbaya kwa mashabiki wa klabu ya Simba kwa sababu leo ndio ile siku alichukua goli 5-1.
Oh.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Katika hizi goli 5-1 siku ya tarehe 5, goli la Simba lile moja lilifungwa na mchezaji Kibu Dennis Prosper ambaye ndiyo yeye kama wenyeji wa mchezo alikuwa mgeni rasmi wa mchezo ule. Tunaweza kusema jukumu lake alilitimiza japo walikandwa 5. Kibu Dennis leo anatimiza mwaka mmoja ana goli
Yeah. Kwenye ligi kuu.
Bana Yasir Masud, wewe kwa mtazamo wako unaona shida iko wapi ama tatizo liko wapi wewe, na hasa ukilinganisha kuna mastrika ukiwataja kwa majina, Fadhili amesema hapa watu wa kuwachezesha hawapo.
Naam.
Kabla ya Ateba alikuwa nani pale Simba? Kabla ya Ateba msimu huu walianza na nani?
Mkwala.
Mkwala.
Ikaonekanika kwamba huyu lazima aletewe mtu mbadala eh?
Yeah.
Na kabla ya kina Mkwala waliondoshwa kina Jobe,
Kina Kobla.
Yeah.
kina Koblan.
Yeah, Freddy Kobla.
Amekuja Mkwala, matumaini mazito, mapana, manene. Imeonekanika sasa aletewe mtu kidogo naye hatari. Tukamsoma takwimu zake, ni hatari zaidi kwenye assist kuliko kufunga, lakini ni mshambuliaji.
Yeah.
Kaja mpaka leo namba hazituridhishi. Kuna namna kama haturidhishi na wachezaji wetu tuliowatumainia, tunasema ila tumpe muda, mikimbio anayo. Kuna mikimbio anayo. Kuna namna tunajifichaga kwenye mikimbio. Wewe unazungumza nini?
Mi nafikiri hiyo inaweza ikawa ni sababu moja, lakini ubutu wa safu ya ushambuliaji upo.
Na nitakwambia kwa nini, nitakupa takwimu za msimu uliopita.
Ndio.
Ukiangalia msimu ambao umepita, mfungaji bora wa msimu uliopita alikuwa ni kiungo mshambuliaji alikuwa ni Stephane Aziz Ki.
ambaye ni Stefan Aziz Ki. Aliyemfuata naye
Aliyefuata alikuwa pia ni kiungo kutoka kwenye klabu ya Azam ambaye alikuwa ni Faisal Salum.
Na ndio ilikuwa bato la maana kabisa.
Yeah. Kwa hiyo utaangalia hawa wote sio kwamba wao walisajiliwa kama ni typical number 9.
Ndio.
Hawa walikuwa ni viungo ambao wana asili ya ushambuliaji.
Ndio.
Na kwenye timu zao sio kwamba hawakuwepo na maforward, walikuwa nao, lakini wao walikuwa ndo wamebeba jukumu la kufunga kuliko hata wale.
Alikuwa nao.
Na ukiangalia hivyo nitakuletea takwimu pia za msimu huu. Mfungaji ambaye mpaka sasa hivi anaongoza ni Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu ukienda kwenye timu yake ambayo anacheza, ukizungumzia kwamba ana viungo ambao wanamtengezea nafasi kama hivyo mpaka afunge, kaangalia aina ya magoli ambayo anafunga Suleiman Mwalimu.
Ndio.
Sio magoli ya kusema kwamba huyu anatengenezewa magoli afunge kama ambavyo washambuliaji wanatakiwa kutengenezewa.
Hapo hapo Yasir.
Yeah.
Tumemgusia Suleiman Mwalimu.
Yeah.
Amekwenda na timu ya taifa huko, amerudi, bado hakuna aliyemfikia.
Yeah.
Yaani mpaka leo Suleiman Mwalimu yeye ndo anatamba na ufalume wake.
Anatamba. Of
Unataka kusema Fountain Gate wanaweza kuwa na kikosi bora kuliko Yanga na Simba pengine na hata Azam yenye quality ambayo wanakosa hao wapikaji ili wale striker wapike hayo magoli?
Ndo hapa narudi kwamba kwa Suleiman Mwalimu hana wapikaji ambao wa kusema kwamba ni maridadi wa kumtengenezea nafasi kila saa.
Ndio.
Ukiangalia aina ya magoli ambayo amefunga, magoli mengi anafunga nje ya box, kwamba ni juhudi binafsi ambazo anazitumia kama yeye striker, kwamba mimi kazi yangu kwenye timu ni kufunga, haijalishi anyway kwamba natengenezewa nafasi sitengenezewi, lakini nimesajiliwa kwenye timu kwa ajili ya kutia mpira kwenye kamba. The way ambavyo natakiwa kufanya chochote kile ni kuweza kuitafutia timu yangu matokeo tu. Kwa hiyo ukisema kwamba Young Africans viungo ambao walikuwepo msimu uliopita wamedrop kutengeneza nafasi, mimi naweza nikasema kwa upande mwingine si kweli, kwa sababu Young Africans wanatengeneza nafasi nyingi sana, ila utumiaji wa nafasi ndio umekuwa ni adimu sana kwenye timu yao. Prince Dube hajafunga, lakini ukiangalia nafasi ambazo amekuwa anatengenezewa kwenye timu yake Young Africans ni nyingi kuliko hata timu nyingine yoyote ile kwenye mastreka.
Ndio.
Yeah, ukija kuangalia mtu kama Jean Othos Baleke, pia amekuwa anapata nafasi nyingi.
Ndio.
Kwenye nafasi nyingi ambazo amekuwa anapata, unaona matumizi ya nafasi inawezekana akatumia moja tu au asitumie hata hiyo moja.
Ndio.
Lakini viungo wa Young Africans wakina Mudathiri, wakina Duke Abuya, wakina Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, japokuwa hajawa kwenye ule uimara ambao tumekuwa tunausubiri kwa msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna nafasi ambazo wamekuwa wanazitengeneza kwa mastreka wao, wamekuwa wagumu kuweza kutumia zile nafasi ambazo zinatengenezwa, na mpaka nafikiri kuna mtu nilikuwa naongea naye, kama I think alikuwa ni Peter, nikamwambia kama huyu Ateba angekuwa anacheza Simba, angekuwa anacheza Yanga.
Angekuwa anacheza Yanga.
Yes, kuna nafasi nyingi ambazo yeye sasa ndo tukianza kulaumu kujua ubora wake kwamba Ateba nafasi zinatengenezwa. What if kwamba zile nafasi ambazo zinatengenezwa angekuwa anatia kambani yeye, tungekuwa tunaulizana kwamba haya Ateba tulikuwa tunamsema ni mbovu, kwa nini sasa huku mbona anafunga? Kwa hiyo ni nini? Ni kumtengenezea nafasi kama ambavyo alikuwa anasema yeye. Kwa hiyo kwa Simba hilo tatizo wanalo za utengenezaji wa nafasi kweli. Lakini kwa Young Africans nafasi zinatengenezwa, ila utumiaji wa zile nafasi ndio umekuwa ni mdogo kuliko nafasi ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo ukiangalia takwimu za msimu uliopita zinaonyesha kwamba misimu ambayo imeisha ya nyuma washambuliaji walikuwa, yani tunasema ule ufalme wa washambuliaji kuibuka kuwa ni wafunga, yani ni vinara kwenye eneo lao, nafikiri walikuwa wanaumaliza John Bocco na Meddie Kagere. Ukiangalia ukifuatilia kwenye rekodi za hivi karibuni utakuta ni viungo washambuliaji ndio ambao wanaenda kuchukua kiatu cha mfungaji bora. Kwa hiyo wanafanya kazi mara mbili, kwamba wao ni viungo watengeneze nafasi, lakini pia wao wanaonekana ni muhimili mkubwa kwenye timu wa kuweza kufunga zile nafasi ambazo wanazitengeneza nyingine.
Ndio. Yasir, goli la Simba dhidi ya Mashujaa juzi lilifungwa na
Dese Mukwala,
ambaye wewe unaamini wakati kafunga lile bao na mashabiki wa Simba Tanzania pamoja na yeye mwenyewe mfungaji, hasa yeye walivyokuwa wanashangilia kwa kiasi kile, unadhani ni kutokana na lile bao la jioni ama ni vile ambavyo anahisi sasa katoa mkosi? Manake Mixer Sambasoti
Cha kwanza nafikiri kwa mchezaji kama Dese Mukwala kwa kufunga goli muhimu kama lile kwenye timu, kwanza linamrudisha mchezoni yeye kama mchezaji. Kwanza linamuongelezea morality, pia spirit ya kuweza kujua kwamba nilikuwa muda mrefu sijaweza kufunga, lakini kwa hivi karibuni nimeonekana sasa nimeanza kujipata. Kwa hiyo inamuongezea ile tunasema yes, kwamba hata anapokuwa anaenda kwenye mchezo mwingine anakuwa na morality kubwa ya kwenda kupambana.
Inampa confidence, kujiamini.
Na pia kitu ambacho kitakuwa kimemfurahisha zaidi pia yeye kama Dese Mukwala ni vile ambavyo amefunga goli ambalo ni muhimu kwenye timu, kwa sababu unapokuwa mchezaji ambaye hukufanya vizuri kwenye timu ukafunga goli ambalo linaonekana kuwa ni miongoni mwa magoli ambalo ni muhimu la kuipeleka pointi 3 kwenye timu, linakufanya wewe kama mchezaji unaenda kupata comfortable ya kusema kwamba michezo mingine ambayo inakuja naweza kufanya zaidi ya hichi ambacho nimekianza kwenye mchezo huu. Kwa hiyo kwa mchezaji kama mchezaji linamuongezea tunasema morality, pia confidence, lakini pia limeenda kumpa willing kwamba yeye kuna kitu ambacho amekifanya cha ziada cha kwenda kuisaidia timu kupata pointi 3 kwenye mchezo mgumu kama ule.
Okay, tunarudi na.